Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Leo nataka kuzungumzia tabia ambayo ni ya hatari sana kwa mtu ambaye ni wa karibu, aidha mwenza wako au mtu ambaye umemsogeza karibu katika maisha yako au rafiki. Ni tabia ambayo inapaswa kuogopewa, na mtu kama huyu kiufupi anakuwa sio rafiki wala sio mtu wa karibu, bali anakuwa ndani yake ni mtu ambaye ni adui, lakini anajifananisha kwamba ni mtu wako wa karibu, anajifananisha kwamba ni rafiki yako, labda anajifananisha kuwa mke wako, labda anajifananisha kuwa mume wako. Ukishagundua tabia ya namna hii, huyu ni mtu ambaye unapaswa kukaa naye mbali sana, kwa sababu matendo yake yanaweza yakaleta athari kubwa katika maisha yako bila ya wewe mwenyewe kujua, bila ya wewe mwenyewe kutambua. Kuna watu ambao katika haya maisha, kuna stori nyingi tu ambazo tunaziona katika vyombo vya habari, stori za watu ambao wamedhurika kwa kupata ukatili wa kijinsia kutokana na tabia hii. Kuna wengine wamepoteza maisha kutokana na kuwa na wenzi au marafiki wenye tabia hii. Sasa kitu ambacho nataka kushare leo ni kwamba unatakiwa uwe mwangalifu sana kuhakikisha kwamba ni aina gani ya mtu ambaye umemsogeza karibu ya maisha yako. Yaani unamuita huyu ni mtu wangu wa karibu. Unapaswa kuwa mwangalifu sana. Yaani unatakiwa kuwa mwangalifu kwa sababu haya ni maisha yako na maisha hayajirudii mara mbili. Yakipotea yamepotea. Kwa hivyo tunatakiwa kuishi kwa kutambua thamani ya maisha tulionayo. Sio kitu chepesi, sio kitu rahisi, lazima tukiheshimu. Kwa hiyo tabia ambayo tunapaswa kuiepuka sana katika marafiki, tunapaswa kuiepuka sana katika wenzi ni tabia ya wivu. Tabia ya wivu. Kuna mtu ambaye unakuwa ni rafiki yako, umemweka karibu, unamshirikisha kila kitu chako, maendeleo yako, mipango yako, mambo yote yanayohusu maisha yako, ukiwa umemwamini, umejiachia, yani uko huru, hauna kitu chochote kinacho kuziba. Lakini kumbe huyu mtu moyoni mwake anafurahi anapoona wewe unapata matatizo, anafurahi pale anapoona wewe umekwama, anafurahi anavyoona wewe hupati maendeleo, anafurahi anapoona wewe unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ni kwa sababu ana wivu ndani yake. Umeshawahi kuona kuna wale watu ambao wanasema kwamba ni afadhali tuwe wote sawa, lakini wewe usimzidi. Ijapokuwa katika maisha ratiba Mungu ndio alionayo. Inawezekana mtu akawa amepata mafanikio sana sasa hivi, lakini wewe ukampita ndani ya miaka miwili tu na ulikuwa nyuma yake sana. Mungu ndio anapanga ratiba, mtu afanikiwe wakati gani, aolewe wakati gani, aoe wakati gani. Yani haiwezekani watu wote tukapatiwa baraka za aina moja katika muda unaofanana. Ndio maana huwa tunaambiwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ogopa sana mtu ambaye ana wivu. Kuna mfano niliwahi kutoa hapa kwamba kulikuwa kuna mwanariadha mzuri sana kutokea nchini Uganda ambaye alikuwa ana boyfriend, lakini walikuwa na matatizo katika hayo mahusiano yao, na mwisho wa siku kutokana na wivu ambao ulikuwa umekolea sana kwa huyu kijana ukapelekea kwenda kumwagia mwenzie petroli ama ni mafuta ya taa na kumuwasha moto, na yule akawa anapatiwa matibabu lakini mpaka akafariki. Lakini huyu naye aliyekwenda kumuwasha moto mwenzie akajikuta na yeye kuna sehemu ya mapafu, yani kwenye kifua ameungua, kwa hiyo imeunguza mpaka ndani, ikapelekea yeye kuwa na shida ya kupumua, na mwisho wa siku akajikuta anafariki dunia pia. Kwa hiyo wote wakapoteza maisha. Huu dada alikuwa na watoto ambao alikuwa na watoto wake anawalea, watoto wawili, wamejikuta hawana mama.
Ukichunguza kwa undani sana, huyu alikuwa mwanariadha ambaye alikuwa ni mwanajeshi, lakini alikuwa ana mafanikio makubwa. Yaani ni kati ya wanariadha ambao hawaishii tu hawakuishia tu kwenye nchi yao ya Uganda, lakini walienda kupata mafanikio zaidi hata katika mashindano ya kimataifa. Ninaomba sana ulinde uhai wako, jiepushe na mtu mwenye wivu. Usimweke karibu mtu mwenye wivu na maendeleo yako, kwa sababu hicho kitu kitamsumbua. Wewe unataka kupata maendeleo, lakini mwenzio hataki wewe upate maendeleo. Kwa hiyo kutokana na kwamba kitu hicho kitamsumbua, lazima atachukua tu hatua siku moja isiyokuwa na jina. Siku yoyote ile utashangaa ameweza kufanya kitu ambacho wewe hujaweza kukitarajia. Kwa hiyo usimuite huyo ni adui na wala sio rafiki. Huyo ni adui na wala sio mtu wa karibu. Kwa hiyo usimuite kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu. Usilazimishe urafiki, usilazimishe ukaribu na mtu ambaye anakuonea wivu wewe katika maendeleo yako, anakuonea wivu wewe katika kupambania maisha, anakuonea wivu wewe katika kutaka kupata mafanikio. Usimkaribishe mtu wa aina hiyo katika maisha yako. Na kama alijipretend kuwa ana tabia tu ya upendo, hana shida na wewe, na ukawa umemkaribisha kwenye maisha yako, utakapokuwa umegundua kwamba huyu ana wivu na maendeleo yangu na maisha yangu na mafanikio yangu, basi please muondoe haraka iwezekanavyo katika maisha, kwa sababu huyo ni adui ambaye utakuwa umempa access kwenye maisha yako, kuweza kujua kila kinachoendelea, kuweza kujua mipango yako, kuweza kujua mikakati yako, kuweza kujua hatua zako unazopiga za kimaendeleo. Utakuwa umempa access, na matokeo yake kuna siku moja tu isiyo na jina, kuna namna ambayo ataweza kufanya nini? Kukutendea kitu ambacho hakifai. Kama nilivyosema awali, watu wamepoteza maisha kutokana na kuwa na wenzi wa namna hii. Watu wamefanyiwa ukatili wa aina mbalimbali katika viungo vyao, wamepoteza viungo kutokana na kuwa na ukaribu na watu wa aina hii. Please, kuwa na rafiki yule ambaye anakutakia mema, kuwa na partner yule ambaye anakutakia mema, anakuwazia mema, ukifanikiwa anafurahi. Usikae na mtu ukamuita ni rafiki, ukamuita ni mume wangu, ukamuita ni mke wangu, wakati ni mtu ambaye ni adui yako. Kama hii message imekubariki siku ya leo, naomba uniambie umesikiliza na kutazama kutokea wapi. Nitafurahi sana kusoma comments zenu na kuinteract na nyinyi kupitia comments. Asante sana kwa kutazama hii video na tutaonana katika video inayofuata. Kama hauja subscribe, please do so. Bye for now.